Funza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah.
Kungwi, kwanza nashukuru sana kwa kunipokea. Umekuwa msaada mkubwa sana kwa watu wote, ikiwa mimi ni miongoni mwao. Kungwi, mume wangu mimi anisikilizi. Kitu kidogo nikiongea naye ananifokea, yaani anafoka bila sababu. Nashindwa mimi kumwelewa huyu ni mwanaume wa aina gani. Kile ulivyokuja ukaongea naye, siku ya kwanza tulikaa vizuri, siku ya pili tulikaa vizuri, ya tatu akarudia yale yale. Ukiongea naye anasema kwamba hawezi kumnyenyekea mwanamke. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Kungwi, kwa nini mume wangu yuko hivi? Naomba unisaidie.
Kungwi, anachokisema mke wangu si cha kweli, hapana. Anachokihitaji yeye ni kumnyenyekea. Kosa si kosa, kumnyenyekea. Sasa swala la kumnyenyekea mwanamke, mimi kama kichwa cha familia, halipo, haliwezekani. Kumnyenyekea, nitamnyenyekea mama yangu aliyonizaa, aliyeniweka tumboni miezi 9 na akanizaa akaninyonyesha, na anazingatia malezi yake na matunzo yeye kama akiwa mzazi. Kwa hiyo swala la kumnyenyekea si kumnyenyekea huyu mke wangu, hilo ni halipo, haliwezekani kabisa.
Kuna wanaume mahandsome, wana pesa zao, wana elimu zao, lakini wanajua kunyenyekea mwanamke mpaka unajishtukia. Wewe na uso wako kama jiwe la Fatuma, hela huna. Unapata mwanamke mzuri anayejua thamani yako, unaanza kusema eti oh, mimi siwezi kunyenyekea mwanamke. Unafikiri wewe atakunyenyekea nani? Uso wako kama mkata kimeo. Umestiliwa stilika, bahati imekuangukia, unaleta mashauzi. Kweli nimeamini bahati haifanyi mwendawazimu kuwa na busara. Oh, mimi nitamheshimu mama yangu tu kwa kuwa ameninyonyesha. Mama yako alikunyonyesha ukiwa huna meno. Kwa nini unashindwa kumwonea huruma mtu anayekunyonyesha kila siku ukiwa na meno yako 32? Eti kinyago cha mpapule. Oh, mama yangu alinibeba. Hatujakataa. Mama yako alikubeba ukiwa na kilo 5. Wewe umuonee huruma anayekubeba ukiwa na kilo 90? Hmm? Nilikaa na wewe nikakusii sana na kuzungumza. Kumbe nilikuwa nakausha mate yangu ya bure tu. La. Mwana Isaya usiyekuwa na haya, sura kama mbilimbi mbovu. Nikwambie tu, furaha ya mwanamke ni kumpata mwanaume anayemsikiliza. Furaha ya mwanamke ni kupata mwanaume mwenye utayari wa kubadilishana naye mawazo. Furaha ya mwanamke ni kupata mwanaume ambaye watataniana naye. Furaha ya mwanamke ni kumpata mwanaume ambaye atamthamini na kumjali. Sio wewe kinyago cha mpapule, nyamaza nkustiri, nyamaza nkusauli. Nikikusearch naweza nikakuta na buku tuna pengine buku huna. Lo, ukishikwa shikika. Na sura lako hilo, mwanamke gani utampata umtongoze akubali? Labda uwe na pesa, lakini kama ndo mwenzangu na mie umeola wachuya ndugu yangu. Furaha ya mwanamke ni kumpata mwanaume anayemfanya ajisikie yeye ni mwanamke wa pekee. Furaha ya mwanamke ni kumpata mwanaume anayemsifia na kuunadi uzuri wake. Furaha ya mwanamke ni kupata mwanaume anayemtosheleza na kumridhisha katika tendo la ndoa. Furaha ya mwanamke ni kupata mwanaume ambaye wana nia moja ya kujenga familia. Furaha ya mwanamke ni kupata mwanaume mkweli na mwaminifu. Sasa kitu kidogo tukiambiwa ukweli, oh, siwezi kunyenyekea mwanamke. Oh, huyu mwanamke aniheshimu. Wewe unamheshimu? Usinikodolee macho, wewe unamheshimu? Furaha ya mwanamke ni kupata mwanaume mwenye kujishusha na kusamehe. Furaha ya mwanamke ni kupata mwanaume baba wa familia na mwenye msimamo thabiti katika uamuzi. Sasa ukiambiwa ukweli unakasirika. Mwenzako ndio ahangaike kuomba msamaha. Yaani kosa lako wewe, lakini yeye ahangaike kuomba msamaha. Inahusu. Mwanamke anabadili jina lake, anahama nyumbani kwao, anaacha familia yake, anaondoka na wewe, anajenga nyumba na wewe, anabeba ujauzito wako. Ujauzito wako unabadili umbo lake, anakuwa mnene, wengine wanakuwa vyembamba, utasema wanaugua maradhi ya kisukari. Kabla ya hapo, anaanza kuteseka kwenye chumba cha uzazi kwa maumivu makali kwa ajili ya mtoto wako.
Na akizaliwa mtoto anasubiri umpe jina lako unalolipenda mpaka kifo chake. Hata kufanyia kila kitu, kukupikia, kukusafishia nyumba yako, kuwatunza wazazi wako, kulea watoto wako, kuangalia mashamba yako, kubana matumizi, kukushauri, kuhakikisha unapumzika, kujenga mahusiano mazuri ya familia. Wakati mwingine anaweza kuhatarisha hata afya yake kwa ajili yako. Sasa wewe endelea tu kusema mimi siwezi kunyenyekea mwanamke. Mheshimu sana mwanamke katika maisha yako, sababu kuwa mwanamke si jambo rahisi. Mfanye mwanamke wako kuwa kiumbe mwenye furaha pindi unapokuwa naye, maana muda wa furaha kwake ni mdogo sana. Mchukue mkeo, ondoka naye nyumbani. Sasa ole wako nisikie fyako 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 fyako. Mbona utayaoga? Hapa tu umenikuta sina mudi, lakini ukinikuta kwenye mudi ungeoga matusi. Taila wewe, si ujenda jando wewe. Na akikusumbua tena wewe njoo niambie, mimi nitakutafutia mume mwingine, nitakuozesha mwenye na kukufunda juu.
Mke wangu, nimekosa, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Naahidi sitorudia tena, na nikirudia dai talaka yako. Mke wangu, Teddy KUNGWI atakuwa. Nisamehe.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, KUNGWI dume kwa mafunzo yake. KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, ah, kwa masomo yake. KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, ah, KUNGWI huyo, KUNGWI huyo. Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, KUNGWI huyo, KUNGWI.
Samahani mume wangu, nilikuwa nataka kuzungumza na wewe.
Chumbani au?
Hapana, hapa hapa tu panatosha.
Nakusikiliza.
Sawa, nilikuwa nataka nikushirikishe jambo. Nilikuwa nakwambiaje, kuanzia sasa hivi usiweke malengo ya watu wawili, unatakiwa uweke malengo ya watu watatu, sio wawili kama ulivyokuwa unapanga mwanzo.
Sasa mbona kama unanichanganya? Sijakuelewa. Kwa maana malengo ya watu wawili ni mimi na wewe. Sasa unaposema watatu, nani tena mwingine?
Huyu watatu ni huyu kijacho anayekuja.
Hebu ngoja kwanza. Yaani ah. Wow. Ah, yaani ni kuahidi kwamba huyu anayekuja ni zawadi yetu kwa ajili ya upendo wetu. Na Mungu akijalia kama tutajifungua salama, nitakupa zawadi.
Asante mume wangu. Ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia. Nimefurahi kusikia hivyo. Ah, nakuitwa baba.
Sasa usiniminyeminye, unamuumiza mtoto.
Pole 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 pole.
Utamuumiza.
Pole. Wow.
Mtima gwangu we, mji wangu we, moyo wangu we, umeuvuta kwako we, kama wewe sijamona, nipende zaidi ya jana, huku kwangu kuna vitamu sana, nipende tu mama, kama wewe sijamona, nipende zaidi ya jana, huku kwangu kuna vitamu sana, nipende tu mama.
Shoga yangu, nimemweleza mume wangu kila kitu na ameonyesha amelifurahia sana hili jambo, na kaniahidi nikijifungua salama atanipa bonge la zawadi, lakini hajaniambia zawadi gani.
Wow. Congratulations my dear.
Okay, thanks.
Ila nikwambie kitu my dear, furaha yake ndo mtaji. Na kimsingi kabisa, yani kwamba unaweza kumwomba chochote unachokitaka na ukapata. Kikubwa ambacho nakukumbusha shoga yangu, usisahau kuweka pesa zako vizuri.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa shoga yangu. Ehe. Na vipi kuhusu Sabiti? Kwa nini tusimpigie simu tukamweleza ukweli? Naamini akijua ukweli atarudisha moyo wake nyuma, maana lengo lake ni kuzaa watoto. Yeye aitwe baba na mimi niitwe mama. Au unasemaje shoga yangu? Maana huyu mwanamume nilimwambia Sabiti sitashika ujauzito wake hata siku moja. Au unasemaje?
Naelewa shoga yangu. Sawa eh? Lakini mimi ambacho nakusisitiza kuwa na subira. Mwanamke mwelevu ni yule ambaye ana kiu na kuwa na subira ambacho kitu anakitaka. Sawa eh? Yaani wewe hapo sasa hivi ungesubiri tu kwanza mambo yapambe moto, alafu baadaye ndo mambo mengine yafuate. Hivi uone kabisa ukisema tupigie simu kwa sasa hivi na akaja, uone kama itakuwa changamoto kubwa sana, au wewe unaonaje?
Da, shoga yangu, yani hapo tu ndo unaponifurahisha. Yani ndio maana nakupenda tena, nakupenda kutoka moyoni. Wewe una mawazo mapana sana.
Kunywa maji basi.
Asante kwa kuitikia wito wangu. Nadhani kile kilio changu cha siku nyingi kitakuwa kimefikia tamati na hatimaye ombi langu kukubaliwa.
Lakini Morris, hivi kweli unanipenda au umenitamani tu?
Siwezi kufanya hivyo. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Moyo wangu unakupenda kwa dhati. Yaani siwezi kusema na kutamani mwanamke kama wewe. Nakupenda na ikiwezekana nahitaji uwe mke wa maisha yangu.
Naogopa nisije nikakukubalia alafu mwisho wa siku ukaja ukaniharibia maisha.
Aisha, nikuondoe hofu kwenye hilo. Nikubali, hakika na kuahidi hautoweza kujutia maamuzi yako. Nakupenda sana.
Sawa, nimekukubalia.
Kweli? Ah. Nimefurahi sana kusikia hivyo Aisha. Ah, asante. Asante sana. Asante.
Nakupenda sana.
Lakini unajua kama naenda kumalizia mtihani wangu wa kidato cha nne mwezi ujao.
Yeah, najua.
Kwa hiyo ningeomba kwa sasa tusifanye kitu chochote kile mpaka pale nitakapomaliza masomo yangu. Na pia asijue mtu yoyote yule kwa sasa.
Nikuondoe hofu kwenye hilo Aisha. Mimi niko tayari kufuata chochote kile kwa sababu ombi lako wewe kwangu mimi ni sheria. Kwa hiyo nitatii, nitafanya chochote kile unachokihitaji. Sawa? Niko tayari kusubiri kwa sababu nakupenda. Nimefurahi. Oh my love. Asante sana. Nipo kwa ajili yako. Asante kwa kuniheshimisha. Asante kwa kuja katika maisha yangu. Na kuahidi sitokuacha. Nitalinda penzi lako na nitakuwa nawe daima.
Sawa. Asante na wewe. Okay. Mi bye.
Unaenda wapi?
Nenda nyumbani.
Unaniachaje sasa mimi? Hamna kuondoka.
Siku nyingine nitakuja tena.
Umefurahi?
Taratibu basi bwana. Bwana wewe, si nimekwambia ni huku. Ah. Mimi nimekwambia ninakouma ni huku. Wewe huku juu unafuata nini? Unatafuta nini huku juu?
Lakini mke wangu, asi ni maba yenyewe. Si upate dozi ya mapenzi. Dozi ya upendo mamangu.
Kwa hiyo nitulie hata kama unaniumiza.
Sasa
Ah, kama mambo yenyewe ndio hayo basi. Sogeza maji yako huko.
huwezi kupona kama sijafanya hivyo. Sema ni nani? Basi nisamee, nafanya taratibu.
Au kama vipi, achana nayo maji. Nichue na mafuta. Fanya haraka basi, mimi nimechoka, nataka nikalale. Mbona unakuwa hivi wewe mwanamume? Ah. Bwana, hebu kama hutaki niache. Niache. Ah, nikatengeneze mwenyewe.
Nimekuita hapa ili tuzungumze. Nafikiri tatizo lako limeshaisha, si ndio? Safi. Sasa ili uweze kuishi na mwanaume kichwa maji kama wako, ni lazima na wewe kichwa chako kiwe chenye maji. Namaanisha kwamba uwe mjuzi kitandani. Ukiwa mjuzi chumbani, ukileta fujo zako kitandani, mwanaume wala hatopapatika. Pengine mume wako analalamika kwa sababu labda anaona vitu vile vile kila siku. Kwa hiyo unatakiwa ujiongeze kama mwanamke, sawa? Sasa lengo la kukuita ni kutaka kukufundisha jinsi ya kuifinyia kwa ndani. Mtoto wa kike sharti uwe mbunifu kwenye mapenzi. Lazima ujue kumteka mpenzi wako. Lazima ujue kumliza mume wako.
Sio mwanaume anakuzoea na staili zile zile kila siku, anakuona wa kawaida tu, na ndio maana dharau kwake haziishi. Lazima akwambie namnyenyekea mama yangu aliyenizaa, wakati anajua wewe ndio mtu ambaye unaishi naye. Kwa nini akamnyenyekea mama yake? Ujiulize. Kabla sijakufundisha kuifinyia kwa ndani, labda nikupe mfano kidogo hivi ndio utanielewa. Nadhani ulishawahi kula pipi zile za kijiti, si ndio? Unajua jinsi ya kuinyonya pipi. Yaani unyonyaji wa pipi ni vile unaifyonza utamu then unaimeza. Unamung'unya tena we, then unaifyonza utamu unameza. Sasa mtoto wa kike, kupitia mfano huu wa pipi ndio jinsi unavyoifinyia dudu kwa ndani kwenye kei yako. Sio dudu inaingia tu inazama inatoka. Inazama inatoka, ikutani na mushkeli yoyote ile. Yaani tayari imeshaloa. Lo, haipendezi mtoto wa kike. Sheti ya dudu ikiingia ikiloa imeloa barabara. Sio pwacha kacha pwacha kacha, ishayari ishaloa. Sawa. Kitu kingine mtoto wa kike, usijiachie free wakati wa kupekechwa. Sio unatanua kei yako alafu unabweteka kama ndo umefika vile. Jifunze kufyonza dudu yako. Yaani wanawake wote wanajua dudu tamu tena kuliko hata hiyo pipi ninayokuambia. Sasa kwa nini uweze kuifyonza pipi ushindwe kuifyonza dudu ya mume wako ikiwa tamu? Eti mtoto wa kike, dudu ikizima wewe bana misuli ya kei yako. Hili zoezi simple sana, ni wanaume wachache sana wanafaidika kwa wake zao. Sasa fanya zoezi hili na wewe ili mumeo afaidi. Unapoenda kukojoa usiache mkojo unatoka free. Kojoa kidogo kidogo then uvutie kwa ndani urudi. Alafu achia tena then vuta. Hii inaitwa kubana kigili au kubana misuli ya kei. Na hivi ndio utavyofanya dudu ikiwa ndani ya kei yako. Upo bibie? Nimekwambia usiache kei yako iwe free. Sio mumeo anazama tu hakuna raha yoyote, kama barabara ya lami inahusu. Akizama tu wakati anaendelea kupampu, we mfinyie chap, then achia endelee. Alafu mfinyie ndani tena au fyonza dudu kisha mwache endelee. Nakwambia asipolia lazima atataka kukagua kuwa huko chini umeweka nini. Raha anayoipata mwanaume kifinyiwa kwa ndani haielezeki. Kama hajawahi kulia nakwambia atalia na utaniletea mrejesho hapa hapa nipo KUNGWI Dume. Sawa eh? Haya, nenda kalifanye hilo alafu uje unipe mrejesho. Sidhani kama atakwambia tena namnyenyekea mama yangu mie. Sawa eh? Haya, kila la heri.
Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, KUNGWI dume kwa mafunzo yake. KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, ah, kwa masomo yake. KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, ah, KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, KUNGWI dume kwa mafunzo yake. KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, ah, kwa masomo yake. KUNGWI huyo.